Jina naitwa Irene Moshi, ni mdogo wake Elizabeth. Mimi nilikuwa na tatizo la kutokupata usingizi kwa muda mrefu. Wakati wa usiku mimi nilikuwa nakaa tu mpaka panapambazuka, siwezi kulala kabisa.
Kwa muda gani ambao ulikuwa huwezi kupata usingizi kabisa kabisa,
Tangu kipindi nimeanza kuishi Arusha,
na ambayo ina wastani wa miaka mingapi?
tangu 2014.
2014 mpaka 2016, manake ni wastani wa miaka 2. Huwezi kulala usiku kucha, manake unakaa kitandani. Unaweza ukajua ilimuathiri kwa kiasi gani afya yake. Naam.
Lakini namshukuru Mungu, baada ya kutoka Arusha nikawa nimekuja hapa, nikawa naishi kwa mamangu mkubwa, nikawa naenda kwenye maombi, lakini ile tatizo halikuweza kuisha. Ndio baadaye dadangu akaweza kuniita, nikawa nimefika mahali hapa. Nilipofika ndo nikawa nakuja kwenye maombi. Nilipokuja kwenye ile semina, nikawa tu nikajisikia tu ngoja sasa niende nikaokoke, labda inaweza ikanisaidia. Nilivyoamini, nilipokuja nikaokoka, ndo nikawa nahamasishwa kuja kwenye maombi, nikawa nakuja hivyo hivyo. Namshukuru Mungu, baada ya kuweza kufunguliwa vifungo nilivyokuwa navyo,
Ongeza hiyo maiki karibu ya yes.
niliweza sasa kuweza kupata usingizi. Sasa hivi ninalala, naweza hata nikapitiliza muda wa kuamka. Na pia tena nilikuwa nina tatizo upande wa tumbo hapa, lilikuwa linanisumbua sana, lakini nikawa sipatagi mshahara wangu mwisho wa mwezi kama wanawake wengine zaidi ya miaka 5. Lakini nilivyokuja kuendelea huku nikawa najaribu kumwambia mama, mbona mimi siwezi sipati mshahara kama wanawake wengine? Basi akaniambia nitakumwambia mchungaji tutakufanyia maombi. Siku hiyo amenifanyia maombi, na nilivyorudi nyumbani nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikasikia kiuno kinakaza kweli. Nikamwambia mama mkubwa, nikamwambia, mbona naumwa sana na kiuno? Akaniambia, umeshaanza bwana. Basi imefika wakati wa mchana naenda kuoga, nikaona mshahara tayari. Baadaye mama aliporudi kanisani nikamwambia, akaniambia umeamini Mungu anaponya? Nikamwambia ndio. Sasa nimeshaona mshahara huu ni mwezi wa pili. Namshukuru Mungu kwa kuwa amenitoa kwenye vifungo vingi. Na pia tumbo pia nalo bado likaa linaendelea kunisumbua. Nikaa nikipata nikiombewa huwa kuna mtu nikaa namtaja. Sasa akawa anasema mimi ni wa Tabata. Nikaja nikamwambia mama, mbona namtaja fulani? Akaniambia ngoja nifanye uchunguzi ni nani. Alivyofanya akaniambia, ni huyu hapa jirani yetu. Basi nikajua nilikuwa siwezi kunywa maji ya kunywa nyumbani kwa mama yangu mkubwa. Nikawa naondoka naenda nyumba ya jirani kunywa maji ya kunywa. Akawa yani siku nisipoenda ananiletea kabisa nyumbani.
Yaani huyo mama alikuwa anakuletea huyo hapo hapo jirani kwako.
Ananiletea maji. Kama nisipoenda kunywa siku hiyo. Kwa ataniletea na mimi ninakunywa ya nyumbani nayaona hayana ladha kabisa. Sasa hii ndivyo kuwa huku kwenye maombi, nikawa namwambia mama nafanyiwa maombi, akawa ananiambia hebu kazana na sisi huku tunafanya maombi. Sasa mamangu akawa anaumwa na tatizo kidogo, nikaona ngoja niende nikamuone mama. Nilipofika tu ndo nataka kuingia hivi ndani, nikakutana na yule mama. Akaniambia, umerudi? Nikamwambia ndio.
Yaani hii juzi ulivyoenda mkakutana uso kwa uso.
Nilivyoenda nyumbani sasa, yaani ndo naingia tu mlangoni hivi. Akaniambia, hey, kumbe umerudi? Nikamwambia ndio nimerudi, shikamoo. Akasema mimi hata shikamoo yako sitaki. Nyie walokole nyie kwani watu? Nikamwambia kwani vipi? Akaniambia yani wewe kipindi na kutafuta kwenye simu, kumbe wewe uko kwenye maombi. Mimi nimepata tabu sana. Nilikuwa ninapigwa, nimepata majeraha. Akanionyesha majeraha kwenye mikono yake. Akaniambia ilifika hatua nilishindwa kulala ndani kabisa. Nikabidi sasa niwe ninatoka na kaa nje.
Kumbe wakati wale wapendwa walivyokuwa wanapiga wanapasua, manake Ilikuwa inamfikia direct. Unaelewa anachokisema? Unaelewa anachokisema? Manake unapofanya kitu kwenye ulimwengu wa roho, manake kinakwenda direct kama kilivyo. Tuko pamoja jamani? Na.
Akaniambia ni ulifikia hatua ya kufanya kidogo mimi nife, niliamua kurudi nyumbani kwetu. Alivyoenda nyumbani akaambiwa akate nywele, labda kuna tatizo. Amekata hadi nywele, lakini baada ya mimi kuwa huku maombi yameisha na nikawa nimeenda kule, akaniambia sasa hivi ninalala ninapata usingizi. Nikamwambia lakini umeona huyo mama sasa, huyo aliyekuwa ananipa maji ya kunywa.
Nani huyo anapata usingizi? Mama yako? Yupi huyo hapa?
Basi akaniambia lakini hayo mnayoyafanya sio mazuri. Nikamwambia na wewe kama ulikuwa unaona yale maji unaonipa ni mazuri, na wewe sasa hivi unywe uyaone uzuri wake. Basi nikawa nyumbani, akaniacha, nikawa nimeingia ndani. Mama kumbe alikuwa ananiona kwa dirishani. Akaniambia ameshakukuta na wewe? Nikamwambia ndio. Akasema sisi hapa hatulali. Kila siku anapita anasema mpaka majirani sasa wameshasikia. Sasa afadhali umekuja ili umweleze tu ukweli uliokuwa unayafanya ili wote tuishi kwa amani, ili wajue hata huyo wakwao wanaomuita Allah na sisi tunayemwita Bwana Yesu wa kwetu ana nguvu kuliko wa kwao. Na mimi tangu nimekaa pale akawa haongei na mimi mpaka nimefika hatua ya kurudi huku nikamuaga. Akaniambia haya, uende ukabarikiwe.
Amen.
Nikamwambia asante. Namshukuru Mungu kwa kuwa ni mengi ameyafanya ambayo sikutegemea. Na wala sikutegemea kama nitawezaga kuja kuokoka, kupenda kuja kwenye ibada. Nilikuwa sitaki kabisa kwenda ibadani. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu naweza nikaamka nasema naenda kwenye ibada. Na pia namshukuru baba yangu na mama yangu, wananihimiza sana kwa habari ya ibada, kuwahi kwenye vipindi vya asubuhi kanisani.
Amen.
Mungu awabariki sana. Na washarika, naomba muendelee kuniombea.
Amen.
Natamani nitoke hapa nilipo nipige hatua nyingine.
Amen. Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Amen. Kuna jambo lingine unataka kusema? Mbona unakimbia? Au unaogopa nisikuulize maswali? Hujatuelezea wakati ukiwa Arusha nini ambacho kilikuwa kinatokea. Ushuhuda wako kweli ni mrefu kidogo, lakini inaweza ikakusaidia ukajua kwamba Mungu anafanyaje kazi. Ulikuwa Arusha, nini kilikuwa kinatokea wakati ukiwa Arusha?
Wakati nikiwa Arusha kwenye kiwanda kinachotengeneza neti cha A to Z, nilikuwa kama karani main office. Baada ya kuwa naendelea kufanya kama karani kwenye ile ofisi, yakawa yanakuja matatizo mbalimbali. Kuna nyakati huwa nilikuwa naingia usiku kwa ajili ya kurekodi rekodi zinazokuja kwenye idara mbalimbali. Lakini yule wakati nikawa namuona babu yangu mimi, huwa ananifuata, anakuja kwenye kona, ananiambia mimi nimekuambia usifanye kazi urudi nyumbani. Lakini nikawa napingana kwa sababu nilikuwa sina Mungu, nilikuwa naona tu mambo ya kawaida. Naacha kazi naondoka naenda nyumbani. Siku nyingine ananifuata usiku nimelala hivyo hivyo, ananiambia ninachokwambia mimi unielewi. Basi nikawa najaribu kuwa nampigia mama yangu simu namwambia. Mama naye ndio hivyo tena hajaokoka, mle mle tu. Sasa nikawa naona hamna hata faida kwa sababu ninachomwambia hawezi hata kunishauri. Kwa hiyo nikawa naendelea kukaa hivyo hivyo. Kule ofisini wakaona kiwango changu kinazidi kushuka. Nikateremshwa nikapeleka kwenye idara nyingine ya recycling, nikawa karani wa idara. Sasa kule napo kukawa kunanipa shida fulani. Huwa nikiingia ninaumwa sana na kichwa, nashindwa hata kuandika, nashindwa kufanya chochote. Huwa sasa ninabidi niombe tena ruhusa niende nikapumzike. Nikifika kupumzika nakuwa ni mzima, ila nikitaka kurudi kufika kwenye geti la kazini naumwa tena. Kwa ile hali ikanifanya wakaniambia hebu nenda nyumbani, labda ni matatizo ya huko nyumbani kwenu. Nikarudi nyumbani, babu akaniona asubuhi akasema, ah, umekuja? Nikamwambia ndio, mimi nimerudi babu, napata shida. Akasema kwa sababu wewe hutii, endelea kuteseka hivyo hivyo. Basi nikawa nimemwambia mama, mama akasema, ah, wewe endelea bwana kukomaa na kazi, achana naye. Basi nikakaa kidogo nyumbani, nikarudi tena kazini. Kurudi kule nikapata tatizo la meno. Nilikuwa naumwa meno mpaka mdomo unavimba.
Nikienda hospitali anasafishwa, napewa vidonge, siku mbili ya tatu yamerudi pale pale. Nikawa siwezi kuingia kazini. Kule napo wakaona huyu kiwango chake kinashuka. Nikatolewa tena nikapelekwa kwenye idara ya kugawa maji kwenye kampuni. Nikiwa nagawa maji vile vile wakawa wanaona huyu naye tena basi. Wakaniambia tunakupa mwezi ukapumzike nyumbani. Nilivyopewa mwezi nikaja kupumzika nyumbani, hali yangu ikazidi kuwa mbaya nyumbani. Kiangalia ndio hivyo tena, hatumjui Mungu, mambo ya matambiko kwa sana. Kwa kana niambia labda tuchinje kimbuzi, sikio tukupake kidogo, vikosi. Nikawa napakwa mwenzenu hivyo hivyo. Basi nikaja nikarudi tena kazi. Kurudi kule ndo kikaa kieleweki. Nikatolewa nikapelekwa sasa kwenye kuendesha mashine ya kutengeneza neti. Kule ndo alikuwa ananifuata kabisa, anakaa na mimi, anaongea, nikijaribu kukimbia
Yaani anakuja kwenye damu na nyama au na ghafla bin tu na
yaani nakuwa kama namuona hivi, anatokeza kwenye kona ananifuata. Lakini akija haji yeye peke yake, anakuja na sura nyingine ya mtu mwingine ambaye ni muhindi wa mle ndani.
Oh.
Kwa mimi nikawa naona labda ni huyu muhindi anafanya mchezo. Lakini nikakumbuka alishaniambia umekataa kutii, endelea hivyo hivyo. Basi nikaa hivyo hivyo na kazana, yakanishinda kwenye mashine. Nikaambia mimi kweli naomba niache kazi nikapumzike nyumbani. Akasema ukiacha kazi utapata PPF yako na umeshafanya kwa muda mrefu. Nikawa naendelea kuingia kazini usiku, ila ile kitendo cha kuumwa meno ndo kikazidi kabisa. Nikaa ikifika saa 9 usiku tunaonana, ni ataniongelesha vitu vya nyumbani vyote kuhusu wazazi wangu, familia yetu, vitu alivyofanya, na akaniambia nikikubali kuungana na yeye mambo ya familia yatanyooka. Lakini mimi kwa kuwa nilikuwa sina Mungu bado, nikawa na inabidi niitike sawa, akawa anaondoka. Nikiwa nimepumzika wakati wa mchana nijiandae kuingia kazini usiku, ule muda wa saa 11 jioni lazima ananifuata. Tunaongea, ananiambia wewe unaenda kazini, hiyo kazi mimi nilishasema uache, ukifanya hiyo pesa utaifanyia chochote. Ni kweli nilikuwa napokea mshahara 250,000. Nilikuwa sijui kufanya kitu kingine zaidi ya kuvaa na kula basi. Sikumbuki mzazi, sikumbuki ndugu wala kuweka akiba. Kwa maisha yangu yalikuwa ni ya raha mwanzo mwisho. Mpaka sasa nimeendelea hivyo hivyo, ikabidi tena nirudi nyumbani kutokana na matatizo yalikuwa yanaendelea kuwa makubwa. Nilivyo
Okay, na imeeleweka. Kwa sasa hivi hivyo vitu vinakuwepo au havipo?
yaani kwa sasa hivi hicho kitu hamna kabisa. Yaani sioni wala simuoni kabisa.
Okay. Mpe Yesu makofi ya shangwe pia. Kwa sasa hivi unaishi kwa amani kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Okay. Mpe Yesu makofi ya shangwe tena jioni. Ubarikiwe sana binti yetu. Na nashukuru Mungu umekuwa na ujasiri mkubwa kweli kweli.
Amina baba.
Yaani kwa uzoefu tu wa haraka unaweza kuwa ukafikiria amezoea kusimama ndani ya watu 1000 kwa wakati mmoja. Wanapitia vitu vya namna hiyo na wanakutana na mambo ya namna hiyo. Unawashauri nini au unawaambia nini?
Wajaribu kumtafuta Mungu asikate tamaa.
Wamwamini Mungu, wamtafute Mungu.
Ndio.
Okay, mpe ya shangwe kwa ajili yake.